Kuimba nyimbo za zamani. Mwambie mwenzako kwamba kuna upako wa kuimba nyimbo za zamani, sawa? Haleluya! Anapenda Yesu, ruka namna hii. Ruka namna hii. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamtukuza Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamtukuza Masia wangu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamtukuza yeye Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamtukuza Bwana wangu kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona, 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 ameniona. Na sisi tuombe kama Paulo, na sisi tuombe kama Sila, milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Na sisi tuombe kama Paulo, na sisi tuombe kama Paulo, milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Ya. Tano. Hey! Rakabo saka. Rapo seke. Ramase. Rakobo. Ramasaka. Rakapo. Aliyekuwa na ukoma akaja akaambiwa ajichoje mara saba. Tunakwenda sasa mara saba. Kama kuna ukoma mahali hapa, unadondoka katika jina la Yesu. Kama kuna roho ya kutokumwabudu Mungu aliye hai, inadondoka katika jina la Yesu. Wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Baba wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, Ni wewe Yesu wa kuabudu. Mwambie Bwana ni wewe. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Mwambie Bwana ni Bwana ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Bwana tunakuabudu. Bwana, heshima ni za kwako Bwana. Bwana, Bwana ni wewe wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu. Unahitaji maombi, unahitaji mkono wa Mungu. Sogea. Sogea. Nyanyua mikono yako juu. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa kukugusa. Uko mbele za Mungu, sio mbele ya mtu. Funika macho yako. Nyanyua mikono. Rakaramasekerebe. Roho Mtakatifu, hawa watu ni wako. Roho Mtakatifu, tembelea maisha yao. Roho Mtakatifu, ondoa huzuni kwenye maisha yao. Roho Mtakatifu, kama kuna wagonjwa, natamka uponyaji juu yao. Chochote wanachopitia, changamoto kwenye familia, kwenye biashara, katika jina la Yesu natamka muujiza. Nyanyua mikono yako juu, sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, mchana wa leo niko kwenye madhabahu yako, ninakuamini wewe ni mtenda miujiza. Ninalileta jambo hili nililo nalo mikononi mwako, naomba unitembelee mchana wa leo na kukabidhi jambo hili. Ee Mungu wangu, nitembelee, niguse katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niko kwako na kutaka wewe, katika jina la Yesu. Gusa hitaji hili na kukabidhi asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Anza kuomba kumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu. Kanisa, nyosha mikono tuombe kwa ajili ya hawa. Karamasakata rakaterebe rikanda ramasaka rikando ramasaka. Kwa mamlaka ya jina Yesu ninaleta mikononi mwako baba huyu, kwa mamlaka ya jina Yesu, jambo lolote analopitia Yesu nawalipa kwa damu Yesu. Hata yote nayofuatilia kwa mtu haya, kwa mamlaka ya Yesu nawalipa kwa damu Yesu, nawalipa kwa damu Yesu, nawalipa kwa damu Yesu, nawalipa kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwisho leo, kwa mamlaka ya Yesu natangaza uweza Bwana kwenye maisha yako. Kila nguvu inayokutesa, kila kifungo kikuachie. Toka madhabahu zote, toka madhabahu, toka nguvu za giza, toka mateso, kila mashambulizi ya kuachie katika jina la Yesu Kristo na kuweka huru mchana wa leo katika jina la Yesu. Kanisa, nyanyua mikono yako juu. Kama umekaa, naomba usimame. Nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu kwa nguvu kabisa. Hiyo ni sauti ndogo, sauti kubwa. Sema Bwana Yesu, ninakutukuza kwa mkono wako ambao umenitunza tangu Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba na sasa ni Disemba. Na kushukuru Bwana kwa ulinzi wako, kwa mkono wako uliokuwa juu yangu, umenitetea kwenye kazi zangu, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye afya yangu. Bwana Yesu, sina cha kukupa, ninakupa utukufu na heshima. Asante kwa mkono wako wa pekee. Na sasa wiki iliyoko mbele yangu ninaikabidhi mikononi mwako. Naomba unitetee, naomba unisaidie, naomba uniongoze, naomba unilinde. Najifunika kwa damu ya Yesu. Kazi zangu zote, biashara zangu, maisha yangu, familia yangu, Ninakabidhi mikononi mwako, naomba unilinde, naomba unitunze, nisaidie, nitetee katika jina la Yesu. Natangaza wiki inayoanza ni yangu, nitafanikiwa katika kila eneo la maisha yangu, nitafanikiwa kwenye kazi yangu, nitafanikiwa kwenye biashara, nitafanikiwa kila mahali katika jina la Yesu. Ninatangaza uwezo wa Bwana utakuwa juu yangu katika jina la Yesu. Na sasa najifunika kwa damu ya Yesu. Jifunike sasa kwa damu ya Yesu. Baba, tunajifunika kwa damu ya Yesu. Tunajifunika kwa damu ya Yesu. Kazi zetu, familia zetu, maisha yetu, biashara zetu, watoto wetu, kila mahali tunajifunika kwa damu ya Yesu. Hakuna adui atakayetushambulia. Tuko salama mikononi mwako, tunalindwa na wewe, maana wewe ni mlinzi wetu. Katika jina la Yesu tunakubariki, tunakupa heshima na utukufu wote katika jina la Yesu. Unaweza kumtukuza Yesu, unaweza kupiga makofi, unaweza kumshangilia Yesu, unaweza kumbariki Bwana, unaweza kumwinua Bwana, unaweza kumtukuza Bwana. Bwana, pokea sifa hizi, pokea na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Hallelujah. Kabla hujaketi, nisaidie kuwasalimia majirani wawili watatu. Waambie nafurahi kukuona siku ya leo. Mungu akubariki kwa kuja kwenye ibada. Baba, tuko tayari kupokea neno lako kupitia mtumishi wako ambaye umetuletea. Asante kwa neno hili, kwa kuwa unakwenda kumtumia kwa ajili yetu. Asante kwa kuwa utatupa kulipokea kwa unyenyekevu. Neno hili lilete mabadiliko kwenye maisha yetu. Neno hili liinue imani zetu. Neno hili litupe matumaini.
Yes.
Neno hili litupe kukupenda zaidi.
Yo.
Baba, tunajikabidhi kwako na tunamkabidhi mikononi mwako mchungaji wetu Bjorn ambaye anakuja sasa. Mtumie kama unavyotaka katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya, makofi. Amen. Basi kabla hujakaa, mbona tunatangulia kukaa mapema? Mhubiri hajasimama. Haya, ukiwa umesimama basi ni heshima yangu nimkaribishe mchungaji. Mazingira yetu yako hivi kwa sababu ya kipindi hiki cha mpito, kwa hiyo tuvumilie. Karibu sana. Kwa hiyo uko huru kama hapa au hapo ni sawa. Tunaomba tumwekee ile madhabahu awe huru, anataka kuwa huru, kuwa karibu na nini.
Asanteni kwa ukarimu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyoisha sikia, mimi kwa jina naitwa Bjorn. Jina Kiswedish kabisa, ni kama John lakini uweke B pale mwanzoni. B John, Bjorn ndio mimi. Na kwa hiyo asanteni sana kwa kunikaribisha, asanteni kwa ukarimu wenu. Na miaka mingi kwa kweli imepita, na maisha sio rahisi siku zote, ndio, si ndio? Tunakubali. Huo ndio ni uzoefu ambao tunashiriki sisi zote, hata mimi. Sisi zote tunaweza kushuhudia juu ya tatizo, shida, changamoto. Bwana Yesu atusaidie. Lakini leo nina neno kwako. Na wewe je, uko tayari kuipokea? Uko tayari kusikia? Mpo? Kwa hiyo nina neno kwako, na leo ningependa kusema nanyi kuhusu Baba wa rehema na Mungu wa faraja yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchungaji, napenda unisaidie tusome kutoka ile waraka wa pili kwa Wakorinto, waraka wa pili iliyoandikwa na Paulo kwa kanisa iliyopo pale Korinto. Waraka wa pili sura ya kwanza, na tutasoma mstari wa 3 hadi 11. Na fungua moyo yako, fungua masikio yako ili upate kusikia kutoka kwake Yesu. Mchungaji, naomba unisaidie tusome mstari wa 3 hadi 11.
Amen. Basi nitasoma waraka wa pili wa Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa kuanzia wa 3. Neno la Mungu linasema, na ahimidiwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Mstari wa 6, lakini ikiwa sisi tu katika dhiki, ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu, au ikiwa twafarijiwa ni kwa ajili ya faraja yenu, ambayo hutenda kazi kwa kustahimili mateso yale tuteswayo na sisi. Mstari wa 7, na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara, tukijua ya kuwa kama vile mlivyo washiriki wa yale mateso, vivyo hivyo mmekuwa washiriki wa zile faraja. Mstari wa 8, maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, na hata tukakata tamaa ya kuishi. Mstari wa 9, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Mstari wa 10, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Mstari wa 11, ninyi nanyi mkisaidiana nasi kwa ajili yetu katika kuomba, ili kwa sababu ya ile karama tupewayo sisi kwa msaada wa watu wengi, watu wengi watoe shukurani kwa ajili yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa katika dhiki kubwa, walilemewa mno kuliko nguvu zao, hata walianza kukata matumaini yote ya kuendelea kuishi. Bwana Yesu atusaidie. Tunaweza kuwa na mapito magumu, na Paulo mwenyewe anasema sisi tulikuwa katika dhiki kubwa, hata tulianza kukata matumaini yote ya kuendelea kuishi. Bwana Yesu atusaidie. Yaani hapa kuna shida, kuna changamoto, na maumivu ya Paulo yanasababishwa na vitu vya aina tofauti. Yanasababishwa na upinzani kutoka kwa madui, watu wa nje. Lakini pia maumivu ya Paulo yanasababishwa na migogoro ndani ya kanisa. Yanasababishwa na ugonjwa, kifo, ukosefu wa mali. Paulo mwenyewe aliitwa na Mungu, lakini hata hivyo alikuwa na dhiki kubwa. Sasa sisi zote tunafahamu kwamba kuna watu ambao wanawaza kwamba kama una shida katika maisha yako, basi ni kwa sababu wewe ulitenda dhambi. Tatizo yako yanaonyesha kwamba uko mbali na Mungu. Kama uko sawa na Mungu, basi lazima ubarikiwe na maisha yako iwe ya urahisi. Lakini kuwaza hivyo sio sahihi. Kuwa na shida, sikiliza jamani, kuwa na shida haimaanishi kwamba Mungu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na shida usifikiri kwamba Mungu amekuacha. Mungu yupo. Hata hapa kuna kitu sasa, hata kama umetenda dhambi, Mungu hatakuacha. Yesu.
Asifiwe. Paulo anashuhudia juu ya mateso na magumu, lakini anashuhudia pia kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anashuhudia juu ya namna Mungu anavyotufariji. Haleluya. Ahimidiwe Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema na Mungu wa nini? Faraja yote. Haleluya. Pokea ujumbe mzuri asubuhi ya leo. Mungu wetu aliye mbinguni ni Mungu wa rehema na wa faraja yote wa kweli. Haleluya. Jina lake litukuzwe na mapenzi yake yatimizwe. Maisha ni magumu, na swali sio kama tunahitaji faraja, lakini swali ni je, tutapata faraja yetu wapi? Hii ndio swali ya muhimu. Je, tutafarijiwa wapi? Unanipata? Hapa duniani tunaumizwa moyoni na tunahitaji kufarijiwa. Na mimi kuwa mchungaji na miaka nyingi tu, nimekuta kwamba majaribu wetu mara nyingi huonekana kama mambo ambayo yanatupatia nini? Faraja. Majaribu wetu mara nyingi huonekana kama ofa nzuri ya faraja. Yaani sisi watu tunajaribiwa kutafuta kufarijiwa katika kulewa na pombe. Wengine wanajaribiwa kutafuta kufarijiwa katika vitu, shopping. Tunawaza vitu vinaweza kuleta faraja. Wengine wanajaribiwa kutafuta kufarijiwa katika chakula, ngono. Yaani sisi tunaumizwa moyoni na tunatafuta kufarijiwa na tunaenda huku na huku na wapi ili kupata nini? Faraja. Sasa mimi naongea juu ya watu Sweden. Sijui hapa sasa, sijui kama ni inaeleweka. Lakini kwenda huku na huku na kutafuta faraja popote. Leo asubuhi ya leo nina habari njema. Sikia, Mungu wetu ni Mungu ni chanzo cha faraja yote ya kweli. Yeye ndiyo ni chanzo cha faraja yote ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndi kweli ni habari njema kwa watu wote popote duniani, hata kwako. Mungu ni chanzo cha faraja yako ya kweli. Haleluya.
Amen.
Na katika Biblia tunaona kwa wazi kwamba katika utatu wa Mungu wote watatu wanahusika katika kuleta faraja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ngoja tuipitie kidogo. Tumeshaona kwamba Baba yetu aliye mbinguni ni nini? Ni Baba wa huruma na wa faraja yote ya kweli. Yeye ndiyo anayetufariji katika shida zetu zote. Lakini tukiendelea tunaona kwamba hata mwana wa Mungu Yesu Kristu ni mfariji wetu mkuu. Haleluya. Tafadhali tusome kutoka Injili ya Luka sura ya 2 na mstari wa 25. Hapo sasa Luka anatueleza kuhusu jinsi ilivyokuwa wakati Yesu alipozaliwa. Na kumbe baada ya siku chache wazazi wake walimleta Yerusalemu. Na kwenye mstari wa 25 katika sura ile ya pili tunasoma, tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia. Kumbe alikuwepo pale, alisubiri, alitarajia nini? Kristo. Hapana, haisemi kwamba alimtarajia Kristo au mwana wa Mungu. Hapana. Simeoni alipowepo pale alimsubiri, na Luka hasemi kwamba alimsubiri ukombozi wa Israeli. Anasema kwamba alimsubiri faraja wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ujio wake Yesu nini? Inaleta faraja. Yeye ndiyo mfariji wetu mkuu. Simeoni alimsubiri kwa hamu, na hata kanisa lake inamsubiri. Kwa sababu nini? Ujio wake inaleta nini? Haleluya. Unaona, mwana na baba Wanashiriki, wanasaidiana, wana lengo moja, kutufarijia katika mapito magumu. Kwa hiyo twende pia tuone kwamba hata Roho Mtakatifu anahusika katika kuleta faraja. Katika Matendo ya Mitume sura ya 9, kwenye kile kitabu ya Matendo ya Mitume, Luka anaendelea na anatueleza juu ya jinsi kanisa la Mungu ilianza na alafu jinsi iliendeleza, ikaendelea na ikakua. Na katika sura ya 9 tunasoma kwenye mstari wa 31, tunasoma hivi: basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa, kumbe likaendelea na kuongezeka katika kicho za Bwana na nini? Na faraja ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Kanisa likajengwa kwa kuwa Roho Mtakatifu alikuwepo, alileta faraja kutoka mbinguni, likajengwa na likaendelea na kuongezeka. Haleluya! Ujio wake Roho Mtakatifu yanaleta faraja. Uwepo wake inaleta faraja na mabadiliko katika moyo wetu. Haleluya! Maisha na upendo na imani wetu inaendelezwa na faraja za Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ahimidiwe Mungu wa faraja zote, atufarijie katika dhiki zetu zote. Haleluya. Amen. Ngoja niendelee kidogo na niseme mawili matatu juu ya jinsi sasa Mungu anafanya kuleta faraja katika maisha yetu. Anafanyaje? Je, anafanyaje? Maana tunaona kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote watatu wanashiriki, wana lengo moja, wanataka kuleta faraja. Na kwa fupi tu tumeshaona kwamba Mungu akisimama pamoja nasi, uwepo wake inaleta faraja. Haleluya! Uwepo wake inaleta tofauti. Tunajua kwamba hata kama tukipita katika bonde la uvuli wa mauti, nini, sitaogopa kwa sababu upo pamoja nami. Haleluya! Uwepo wake inaleta raha na faraja. Kwa kweli hapa kuna sababu kumsifu Yesu. Uwepo wake inaleta faraja, na Yesu ndio anasimama kando yako. Kumbe yupo nyuma yako ili kukuinua, na pia yupo mbele yako ili kukuongoza na kulinda. Haleluya! Kwa hiyo pia tunaona kwenye Biblia kwamba Yesu analeta mabadiliko, analeta raha na faraja akisimama karibu nasi, lakini vile vile akisema nasi. Anaposema nasi, maneno yake yanaleta mabadiliko. Haleluya. Tafadhali tusome katika Warumi sura ya 15 na mstari wa 4. Warumi sura ya 15 mstari wa 4. Sasa Paulo anakaribia kumaliza sasa waraka wake kwa Wakristo pale Warumi, na kwenye sura ya 15 anaandika hivi, mstari wa 4 kwenye sura ya 15: kwa kuwa yote yaliyotanguliwa kuandikwa, na hasa anamaanisha yale yaliyoandikwa kwenye Agano Kale, si ndio? Yote yaliyoandikwa, yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Mungu anataka uwe na nini? Matumaini. Uone, uwe na maono na matumaini ya siku ya mbele. Na jinsi analeta sasa matumaini yake katika maisha yako ni kusema na wewe. Haleluya. Katika neno la Mungu tunapata faraja kutoka Mungu. Faraja ya maandiko yanasababishwa Tutapata matumaini. Haleluya! Yesu anapenda watu, anapenda watoto, anapenda sisi wanaume. Haleluya! Anapenda wanawake. Yesu anapenda watu. Jana nilikumbuka, si ndio, tulipokuwa watoto, mama ndio alitafsiri wimbo mmoja kutoka Kiswedish, pendo la Yesu ni la ajabu. Na ni kweli, pendo la Yesu ni, na yeye anapenda watu, anatutafuta, anakuja kwetu, anakuja kwangu, anakuja kwenye siku ya furaha, lakini vile vile na labda zaidi anakuja kwangu katika siku ya huzuni. Sifa kwake Yesu. Mimi mwenyewe ningeweza kushuhudia, na tuko wengi tunaweza kutiana moyo na tungeweza kushuhudiana kwamba Yesu anapenda watu, ananipenda mimi, anakupenda na wewe, na aliwapenda wale wawili waliotoka Yerusalemu kwenda Emau. Kwa hiyo alikuja pale, alianza kutembea nao na alisema, je, mnazungumza juu ya nini huku mnatembea? Alitaka kuwasikiliza, na wao wakasema, je, wewe ni nani? Mbona hujui? Kweli hujui wewe yaliyotokea huko Yerusalemu? Ah, wewe. Akasema, mambo gani? Kumbe sasa wao wanaanza kumweleza yeye juu yake ya kukufa, si ndio? Hapa kuna mambo ya ajabu, ila Yesu hasemi, anasikia. Unajua anawapenda, anataka kusikia sasa wanabeba mzigo gani moyoni wao. Yesu anapenda watu. Anatembea nao kwa muda tu. Baada ya muda tu wamemweleza yote, ila bado hawawezi kumtambua. Ni kama wamekamatwa na huzuni kubwa, hawezi kuona. Baada ya muda tu Yesu mwenyewe alianza kusema nao, na alianza kueleza sasa jinsi maandiko yote yalimhusu yeye mwenyewe. I say, hapa kuna Bible study nzuri, ningependa ni kuwepo na mimi. Alisema nao, na walipofika sasa pale Emau, wale wawili waliona kwamba Yesu alitaka kuendelea, lakini walimshawishi, tafadhali usiendelee, ubaki nasi hapa, maana kaa pamoja nasi. Na Yesu alikubali tu, akaingia pale nyumbani kwao, na alipotwaa mkate, basi hapo sasa walimtambua. Lakini ghafla alitokea. Na sasa kwenye mstari wa 32 wanasema hivi, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa alisema nasi njiani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu anaposema nasi, kuna mabadiliko katika mioyo yetu. Haleluya! Kuna moyo ndio unaanza kuwaka. Maneno yake yanapasha moto, yanapasha imani, matumaini, yanaleta faraja. Haleluya! Kwa hiyo Yesu au Mungu mwenyewe analeta faraja akisimama karibu nasi. Analeta faraja wakati anaposema nasi. Na ngoja tuongeze kitu kimoja tena. Naomba Biblia yako. Sasa tukiendelea katika ile waraka wa pili kwa Wakorinto, tunafika mpaka sura ya 7, na hapa tunapata kitu kingine, njia nyingine ambayo Mungu anatumia kuleta faraja kwetu. Kwa hiyo katika ile sura ya 7 na mstari wa 5 tunasoma. Sura ya 7, bado tuko kwenye waraka wa pili kwa Wakorinto, sura ya 7 mstari wa 5. Kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote. Nje palikuwa na vita, ndani hofu. Lakini, haleluya, lakini kuna neno hapo inasema lakini nini? Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito. Kwa kuja kwake Tito. Unaona hapa wanatafsiri ujio wake kama ujio wa Bwana Yesu mwenyewe.
Kumbe Tito alileta nini? Alileta kitu kutoka mbinguni. Yule ndugu alikuwa kama msaidizi wa Mungu. Huyo Tito ni mtu wa thamani sana katika maisha ya Paulo. Na katika ule urafiki na ule umoja, kumbe kuna faraja ya kweli kutoka mbinguni. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa rehema na faraja yote ya kweli. Haleluya. Katika utatu wa Mungu, Baba, Mwana na Roho, wote watatu wanahusika katika kuleta faraja. Jina la Bwana libarikiwe. Na Paulo anatambua, sikia sasa, anatambua kwamba mapito yake yanamsababisha kumkimbilia Mungu. Na hapa tunaona kwamba udhaifu wetu na matatizo yetu yanatupa fursa ya kumfahamu Mungu wa rehema na Mungu wa faraja yote. Yaani kuna habari njema hapa. Mungu wetu anatufariji ili nasi sisi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote. Haleluya. Kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu, tunapaswa kuwajali ndugu na jamaa. Haleluya. Unaona, hii ndio ni mapenzi yake Mungu. Mungu anatulika sisi ili sisi tushiriki katika kazi ya Mungu ya kuleta faraja kwa wale wanaoteseka, wanahuzunika. Mungu anapenda watu, anataka kuleta mabadiliko, na kumbe anatusogeza sisi kwake, anatufanya tutosheleshwe katika uwepo wake. Haleluya. Ili sisi tuweze kushiriki na wengine yale tulichokipokea. Kama Baba alivyonituma mimi, Yesu anasema, nami mimi nawapeleka ninyi. Umetumwa na ujumbe mzuri na habari njema, na Mungu anataka kuleta faraja kutoka mbinguni kwa kupitia wewe na mimi. Haleluya. Kwa hiyo ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba wewe upate kuhisi uwepo wake, upate kusikia neno lake kwako, upate kumsikiliza anaposema na wewe, upate kupokea faraja yake Mungu. Jina lake litukuzwe na mapenzi yake yatimizwe popote duniani, pale nilipo mimi, lakini pia vile vile hapa mlipo nyie. Mungu awabariki. Mungu anatupenda sisi zote. Amen.
Changamoto ya mambo magumu, lakini kikubwa cha kufahamu ni kuwa hatudumu kwenye matatizo, ila ni kipindi cha mpito. Lakini tunapokuwa kwenye kipindi cha mpito, tuko na Yesu, tuko na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuhitaji kuogopa, hatuhitaji kuhofu, hatuhitaji kuvunjika moyo. Nyanyua mikono yako juu asubuhi ya leo na mchana wa leo. Neno hili ambalo Mungu ametuletea ni neno ambalo Mungu ameleta kwetu, likutie nguvu, likutie moyo, usikate tamaa kwenye kila eneo, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye familia. Mungu ni wa ajabu.